Kama ndio kwanza unatembelea channel hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. E bana, ni kukaribisha leo kutazama story kuelekea hapa hapa mjini Unguja, ambapo makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania Mheshimiwa Dogo amepata nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika matembezi maalum iliyoandaliwa na jumuiya hiyo ya wazazi wilaya ya Mjini, ambapo sambamba na mambo mengine alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari. Sambamba na mambo mengine, ameeleza kufurahisha kwake juu ya jitihada anazochukua Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kushughulikia mambo ya kimsingi hasa katika sekta ya elimu. Na hilo ametanda maisha kutokana na hivi karibuni taarifa ya serikali kueleza kwamba sherehe zilizopangwa kufanyika mara hii katika kuadhimisha miaka 59 hazitakuwepo na badala yake fedha zilizotengwa zaidi ya milioni 400 zitapelekwa kunako Wizara ya Elimu. Na haya ndiyo yalikuwa maneno yake.
Mimi ni furaha kwangu, tena furaha kubwa sana, tena sana nimefurahi baada ya ile masherehe makubwa kufanyika, pengine na wengine ndo wanapata sehemu hiyo hiyo ya kupiga bao la kisigino limeondoka na pesa zile zitakwenda kule. Nimefurahi sana na nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Naomba unisikie, nimefurahi sana nikiwa makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi. Ulichokifanya, umefanya kitu cha muafaka na hukukosea kuhakikisha kwamba pesa zile zinakwenda katika Wizara ya Elimu, kuhakikisha kwamba elimu inatanuka, tupate watoto waliokuwa na elimu kabisa, ili nchi yetu iwe na viongozi wenye elimu, ndio tutaweza kuongoza nchi kwa usahihi.
Sherehe hizi za miaka 59 na kama zilivyo sherehe nyingine, huwa malengo yake makubwa zaidi ni kuweza kuitathmini serikali kila mwaka kwa hatua za kimaendeleo ambazo zimefikiwa. Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kipindi cha miaka miwili, ndani ya miaka hii 59, labda unamwangaliaje katika utendaji kazi wake?
Anajitahidi na anajitahidi sana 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 katika utendaji wake. Na mimi kila siku nasema Mwenyezi Mungu amuongoze zaidi, ampe busara, ampe hikma katika uongozi wake na amuongezee hofu ya Mungu. Maana sisi binadamu kila tunapokuwa na hofu ya Mungu basi tunazidi kukaa katika mstari, kwa sababu sisi tunamuogopa Mungu, ndio aliyotuleta duniani. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu amuongezee hofu ya Mungu, ajue kwamba kachaguliwa na kesho ataulizwa. Kwa hivyo hili nampongeza sana na anajitahidi sana, anaongoza nchi vizuri, na namuomba Mwenyezi Mungu amsimamie, apige kazi, anapiga kazi. Kuna lugha siku hizi ya kupiga mwingi, mimi siipendi sana, nachosema kwamba anajitahidi kufanya kazi kwa mujibu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wananchi tuna imani naye. Tumemkabidhi nchi hii kwa kuamini kwamba ana uwezo wa kuitumikia na anajitahidi kuitumikia. Mimi hilo nampongeza sana.
Sasa kwa upande wa jumuiya ya wazazi, mmejipangaje katika kuhakikisha kwamba mnaendelea kuweza kuwasupport viongozi wetu hawa wakubwa katika miaka hii 59 na miaka mingine huko mbeleni katika kipindi cha uongozi wenu?
Ndugu mtangazaji, wewe mwenyewe si unaona kazi ambayo tumeianza kwa kasi wazazi? Wazazi tumeanza kasi. Ukiyatizama ya nyuma na sasa hivi Zanzibar, basi haya mwenye macho ambiwi tizama. Tumeanza kasi kubwa sana, mwendo mdundo, kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mheshimiwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na makamo zake wote mbili, kuhakikisha kwamba tunakamilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi kuitekeleza, lakini pia kuwapa nguvu ili waweze kuendelea kutuongoza vizuri, na sisi tuko nyuma yao pamoja na wao kuhakikisha kwamba nchi zetu Zanzibar na Tanzania kwa jumla zinakwenda vizuri.